Asante sana, asante sana. Hii ni Radio Safina. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima ambayo kila mwaka yanafanyika ndani ya mkoa wa Arusha. Na Radio Safina kama washiriki, kwa sababu ni sehemu ya jamii, tunakuwa katika maonyesho haya kuleta huduma zetu karibu na wananchi, karibu na watazamaji. Radio Safina tuko katika viwanja vya Nane Nane na huduma zote ambazo Radio Safina inazitoa zinapatikana pia hapa katika banda letu la Nane Nane. Kuna huduma za maombi na maombezi ambazo mara nyingi hufanyika katika ukumbi wa Radio Safina. Katika viwanja hivi vya Nane Nane pia huduma hiyo inatolewa. Wako watumishi wa Mungu ambao wako tayari kabisa kumhudumia yeyote ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo niseme kwa mtu yeyote ambaye atatembelea maonyesho haya Nane Nane, afike katika banda letu la Radio Safina akihitaji huduma ya maombi, maombezi pamoja na ushauri, watumishi wa Mungu wapo watamhudumia. Lakini tukienda kwa upande huo wa huduma, kuna vitendo vya imani. Mara nyingi tunavitangaza redioni na watu wanasikia. Katika banda letu hapa pia vinapatikana. Kuna maji ya uzima yaliyohuishwa, kuna chumvi, kuna uzao wa mzabibu, kuna mafuta. Vifaa vyote hivi vinapatikana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuja hapa Nane Nane, akifika kwenye banda letu la Radio Safina atavipata vitendo hivyo. Kuna skafu za Israeli, lakini pia kuna bendera ya Tanzania, bendera za Israeli zinapatikana. Nikija kwa upande wa radio, tuna vipindi pamoja na matangazo. Kwa hiyo nimkaribishe mtu yeyote ambaye anatamani kutangaza biashara yake, anatamani kuambia wananchi juu ya huduma ambayo anaitoa. Atakapofika katika banda letu lililoko hapa Nane Nane, atapata huduma zote hizo na tuna punguzo kubwa la 20%. Kwa hiyo kwenye vipindi punguzo hilo 20%, lakini pia upande wa matangazo tuna punguzo hilo la 20%. Mtu yeyote ambaye anatamani kufika kwa urahisi kwa wananchi, anayetamani watu wajue bidhaa alionayo, tunamkaribisha sana aje kutangaza na Radio Safina. Na pengine niseme namna ambavyo anaweza katufikia katika maonyesho haya, mahali ambapo banda la Radio Safina lipo. Anapokuwa ameshuka hapo kwenye kituo cha Nane Nane, kuna geti la katikati inaitwa NMB, geti la NMB. Akipita hapo, akiingia mbele kidogo, kuna geti dogo liko mkono wa kushoto. Akishaingia hapo, barabara ya kwanza ya mkono wa kulia inayoshuka atapita nayo mbele kidogo, atakutana na banda letu la Radio Safina, na hapa atapata huduma zote ambazo nimezitaja. Lakini pia niseme ya kwamba Radio Safina hatuishii tu kusikika redioni, tunasikika pia katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wa YouTube, kwa wale ambao wanapenda kutumia hapo ambapo unaweza kusikiliza, lakini huku kitazama ataandika www.radiosafina. Akifika hapo ataona kila kitu ambacho Radio Safina tunakifanya. Lakini pia tunapatikana Instagram ambapo ataandika Safina Radio Ministry, ataipata kwa uzuri kabisa, ataona huduma ambazo tunazitoa. Kwa hayo niseme ninamkaribisha kila mmoja ambaye anatamani kujifunza kupitia Radio Safina. Maswali yake atajibiwa, chochote ambacho anatamani kufahamu.
Mimi ni mtangazaji wako Wile Protas Cosmas. Tunarusha matangazo yetu kutoka hapa viwanja vya Themi Njiro jijini Arusha katika maadhimisho ya sikukuu ya wakulima Nane Nane, na hili ndio banda letu ambalo tumekuja kukita kambi hapa, na kama unavyoona hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo tunatoa pia huduma kwa watu ambao wanafika katika viwanja vyetu vya Themi hapa jijini Arusha. Na hawa unaoona ni baadhi ya watumishi wa Radio Safina tuko nao hapa, lakini kama nilivyokufahamisha kwamba tunarusha haya matangazo moja kwa moja kutoka hivi viwanja vya Themi Njiro hapa jijini Arusha. Basi hapa unapopaona ndo studio yetu namba 2 baada ya studio namba 1 namba 1 ambayo iko kule Kaloleni hapa jijini Arusha, kwamba huduma zote zinapatikana katika banda letu la Safina hapa Njiro Nane Nane.
Pamoja na hizo bidhaa unazoziona, ingawa baadhi umeweza kujionea hapa katika meza yetu ambayo iko mbele ya banda letu. Unapofika hapa ni sehemu ya mapokezi, utakutana na ndugu yetu hapa Nkilwa Urasa. Ataweza kukupokea, kukuelekeza mawili matatu kuhusiana na huduma ambazo tunaendelea kuzitoa kama Safina Ministry. Na hapa tunapoingia hapa ndio studio yetu ambayo tunarushia matangazo moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Nane Nane. Kama unavyoweza kumwona, huyu ni fundi wetu, fundi mkuu Philemon Rupia. Na huyo ndio anahakikisha kwamba haya matangazo yanakujia katika kiwango kilicho bora kabisa katika mikoa yote 15 ambako tumekita minara yetu kuhakikisha kwamba msikilizaji wetu unafuatilia matangazo haya, lakini watu wengine mmekuwa mkitufuatilia kupitia kwenye YouTube au online. Online unaweza ukaklik pale kwamba ukaklik www.radiosafina.co.tz, lakini pia kwenye YouTube Radio Safina Ministry utakutana na vipindi vyetu mbalimbali. Wile Protas Cosmas ndio jina langu. Karibu sana, tangaza nasi, tunakukaribisha. Lakini pia tuna chumba cha pili. Chumba cha pili tuna chumba chetu kingine cha pili ambako huduma ya maombi na maombezi inafanyika, na ndio maana tumekueleza kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye hivi viwanja vya Nane Nane, huduma zote ambazo zimekuwa zikipatikana katika studio zetu au ofisi zetu zilizopo Kaloleni jijini Arusha na kule katika ukumbi wa maombi na maombezi Safina Bauda, pia huduma hiyo inaendelea kutolewa katika viwanja hivi vya Themi Njiro jijini Arusha. Kama nilivyokufahamisha hapa, chumba hiki ni kwa ajili ya maombi, ni kwa ajili ya maombi na maombezi, na kama unavyoweza kujionea watumishi wetu wanaendelea kutoa ushauri, lakini pia maombi kwa baadhi ya watu ambao wanafika katika maeneo haya na wengine wanafanyiwa ushauri. Kwa hiyo ni muda wako mtazamaji ambao unafuatilia matangazo yetu kuweza kutembelea katika viwanja hivi vya Nane Nane Themi Njiro Arusha. Wile Protas Cosmas ni mtangazaji wako. Karibu na asante sana.